Asante sana na karibu katika kipindi cha siku ya leo. Hii inaitwa Neno la Uzima. Ni kipindi ambacho kinakujia kwako kila siku katika mtandao wetu wa YouTube. Ukienda pale utapata kuna mambo mengi sana ambayo tumefanya, kuna mada nyingi sana ambazo tumezijadili pale, na wewe cha msingi ni kuperuzi, kuangalia kutoka kwa hii video. Kuna zingine ziko hapa chini nyingi sana, angalia ipi ambayo itakufaa. Kuna habari pale ambayo labda haujaijua, basi ni muhimu kwa wewe kuitembelea katika video hizo na kuangalia zile mada ama zile mijadala tumejadili pale. Lakini siku ya leo tuna mada tofauti ambayo tunakwenda kuizungumza, na mada yenyewe ni kwamba tumekuwa tukijadili wahubiri hawa ambao wanahubiri mafundisho ya kupotosha ni akina nani? Wanafundisha mafundisho ya aina gani? Katika maombi yao unapata kuna wengine wamekuwa wakifundisha maombi ambayo hayaendani na hali ya kawaida ya Mkristo wa kawaida kama ama vile Yesu alifundisha. Hawa wahubiri wa uongo tutawatambua namna gani? Kipindi cha siku ya leo kimechangamka sana na kukaribisha sana. Mimi naitwa Christopher Biteremo, wenzangu watajitambulisha. Karibuni.
Nami niite Kering Caleb.
Kwangu mimi mwenyewe naitwa Daniel Kipkoech.
Naam, asante sana Bwana Karim, tufungulie kwa maombi. Mada leo inasema tufungulie kwa maombi tuingie katika mada.
Haya, tuombe na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu toja miguuni pako wakati huu tutasema asante kwa kuwa umeturejesha tena, tumekutana kwa kipindi hiki ili tuweze kuendelea. Tuongoze hadi tutakapotamatisha kipindi hiki, maana naomba haya nikiomba na hata kuamini.
Amen. Asante sana. Tuanze moja kwa moja. Tutajuaje kwamba huyu mhubiri anafundisha mafundisho ambayo ni ya kupotosha? Tutajuaje?
Basi nami nitasema kwamba wale wahubiri wa uongo mara nyingi wanaitisha ama intention yao ni kupata hela ama kupata pesa. Kwa hivyo hao wanafundisha mafundisho yao ili waweze kupata pesa. So mara nyingi hata unasikia anakuambia kwamba umpe pesa ama umpe hela ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuombea. Na kwa Biblia tunaona kwamba hakuna mahali Mungu alifika akaitisha hela ama akaitisha pesa ili aweze kuombea mtu. Kwamba ya Mungu ni free, haitaki pesa. Tena nasema kwamba wahubiri wa uongo wanahubiri yale ambayo tunaita prosperity. Yani wanaongea tu pokea hii, pokea hii. Wao wasemi yale ambayo ni yanapaswa watu wasikie ukweli. Ja, mara nyingi ukweli yanaumiza. Nayo hao wanatumia uongo ama wana tamka yale ambayo tunasema prosperity. Nasema tu pokea hii, pokea hii. Kwa hivyo tutajua hawa ni wahubiri wa uongo. Ni haya tu.
Karibu sana Pastor.
Asante sana kwa siku ya leo, siku bora zaidi. Huwa wanasema Waswahili wasemanga siku njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Na siku ya leo tu tumekuja hapa kwa sababu ya hoja moja ama mbili kwamba na tumesikiza kwamba mtumishi Kering anatuambia kwamba manabii hao wa uongo huwa wanaitisha pesa zaidi. Na pia mimi huwa naweza sema pia tena huwa mafunzo yao ni ya kutisha. Unaambia kazi yao ni kutisha Wakristo, wanasema kwamba labda usipotoa namna hii tunatuma mashetani waje kwako. Wanatisha watu. Lazima utoe hivi ili tukuondolee yani mambo ya kutisha watu. Wanajaribu kutisha watu hata mambo ambayo hakuna mahali pale. Pia mambo yao sana sana hawafuatilii katika maandiko. Wao huwa mambo yao ni ya kufaidika kibinafsi. Hawafuatilii mambo ya kwamba ati Yesu alifanya hivi. Wao wanasema kivyao. Yani ni kama kwamba nguvu ambao wanatumia ni nguvu yao. Wanapoenda hata kuambia mtu labda amepata nafuu kiasi, wanaanza kusema kama sio mimi, ataje jina la Mungu. Anaanza kupiga kifua peke yake akisema kama sio mimi.
Kuna mhubiri ambaye sitamtaja, nisimtaje kwa jina, lakini huwa anasema kwamba kuna Mungu wake. Kwa hivyo yani ukienda pale anasema hata wale wa nini wale waumini ambao pale anasema huyu Mungu wa mji wao sasa mchungaji. Kwa hivyo sasa inashindwa kuelewa kwamba je, kuna Mungu wa huyo na kuna Mungu wa watu wote ama inakuwa namna gani? Ni kama kwamba huyu Ako tu na Mungu wake tofauti?
Sidhani, mimi niko na hakika Mungu ambaye tunamuomba ni Mungu mmoja. Kama jinsi Biblia inatueleza kwamba Mungu ni mmoja. Licha ya kwamba labda tuko tuna makanisa tofauti, kuna makanisa kama Catholic, kuna AIC, kanisa mingi sana, lakini kanisa hizi zote wanatambua Mungu ni mmoja. Hiyo ndio ninaweza ambia mtu, kanisa isitutofautishe kwa sababu ya majina, bali tu Mungu ni mmoja.
Ndio.
Na sasa tunaweza tu kuambia Wakristo siku ya leo, unapoenda kanisa unaona mtumishi anatumia kifua, anajaribu kulazimisha. Unapata hata mtu akiomba anasema hata wale ambaye watoi sadaka watakonjeka, yaani anatisha watu.
Kwa hivyo watapata shida, ajali zikuwe upande wao.
Hata wale wawezi toa pesa sadaka, hata wale watakapopitia gari wapata ajali, yaani wanatisha watu. Sasa vitu kama hizo ndio tunajaribu kuambia Wakristo kwamba hakuna mambo kama hayo, na Biblia inatueleza kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kuwa na nguvu ya kuondolea mtu maisha.
Ndio.
Hakuna siku ati mimi nitasema ati Biteremo enda alafu uanguke mahali na uanguke, huwezi. Labda Mwenyezi Mungu aseme.
Mpaka Mungu akuwe maruhusu kwanza.
Mungu aruhusu peke yake. Kwa sababu hata unapata siku ambaye Mungu mwenyewe amekuwa mkutanoni, shetani naye anapitia mahali pale na anakuja kuomba ruhusa, anamwambia nisaidie nijaribu job. Sasa inamaanisha shetani hawezi kuja kwako bila kumuomba Mungu.
Tena mpaka akuwe na ruhusa. Shetani mwenyewe Ndio mwenye kutenda maovu, lakini mpaka lazima kwamba aombe ruhusa.
anaomba ruhusa. Lazima aombe ruhusa.
Sembuse wahubiri.
Sasa ninasema tu kwamba Wakristo siku ya leo tunaomba kwamba fuatilieni maandiko ya ukweli na mjichunge katika maombi ambaye haiwezi ikatuletea faida. Kama mtumishi anasema kwamba kuomba na kufunga. Biblia inatueleza kwamba kufunga ni kufunga kwa siri. Hakuna siku lazima tufunge watu wakuone, unafunga kwa siri. So ukiona watu kwamba wanafunga, wanakuambia funga kwa njia hii, hiyo haistahili. Labda tu kwa siku ya leo Bwana Biteremo, ni haya tu nimekuwa naye, labda tu uko na swali ama jambo lolote la kuuliza kwa siku ya leo.
Naam, ngoja kwanza nichangie kitu, kwa sababu utapata kuna wengine ambao pia wanafundisha kwa kutumia tu ile reference zao wenyewe bila reference ya Biblia.
Ndivyo.
Unapata mtu amekuja kuhubiri katika madhabahu lakini hatumii hata Biblia yenyewe. Kwa hivyo mafundisho yake yanaendana na mambo ya kidunia sana, yani hakuna Biblia, hatumii Biblia. Na ndio maana kuna mtu mwingine akasema Biblia sasa hivi imepitwa na wakati. Kuna mtu anauliza, kuna wahubiri wanafundisha alafu anasema barua ya Paulo kwa Wakorintho wewe inakuhusu nini sasa hivi hapa Kenya? Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya dalili ambazo ama tutazisema ni red alerts.
Ndivyo.
Ukiona vitu kama hivyo basi ujue kwamba huyu atakuwa anahubiri mafundisho yake na sio mafundisho ya kweli, ni ya kupotosha.
Ndivyo.
Kitu ambacho mimi ningependa kuuliza.
Uliza swali.
Ikiwa umejipata katika madhabahu hayo, umejipata katika congregation hiyo, watu umeenda pale ama labda umealikwa, unatakiwa uchukue hatua gani?
Ndivyo.
Umwombee kwamba mtu huyu abadilike ama wewe mwenyewe uondoke pale katika yale mahubiri? Unaonaje?
Kwa kama
umeenda katika sehemu, tuseme kuna crusade inafanyika mahali, na ukapata mahubiri ambayo kulingana na ile discernment uko nayo unapata kwamba haya mahubiri ama haya mafundisho ambayo yanaendelea hapa sio mafundisho ya kibiblia, sio mafundisho ya kiungu.
Ndio.
Sasa utafanya namna gani? Utawakataza ama wewe utaondoka mwenyewe ama utaambia washirika tuondoke hapa mahali sio pazuri?
Mimi nasema kwamba kama ni mimi sasa itabidi nimeondoka. Kwa sababu utapata kwamba nikiendelea kukaa hapo maybe kuna yale mambo ya watafanya ambayo itanidhuru mimi. Kwa sababu heri nijiondoe mwenyewe. Kwa sababu hata nikisema niwaambie haya mambo mnafanya si kweli, italeta tu furuku pale hivi, italeta furuku.
Na kweli. Wanaweza kukugeuka tena
watanigeuka. Kwa hivyo ni vizuri niondoke.
Kweli.
Na kwangu mimi mwenyewe ninaweza sema kwamba kwa swali ambayo umeuliza Bwana Biteremo ni kwamba labda njia muhimu zaidi ni yale ambaye Caleb amesema. Kwa sababu ni vyema, wacha nikuambie. Dini ni kulingana na kuamini. Mtu anapoamini kitu ni vigumu kumuondoa. Ni kama wakati mwingine umejiingiza katika swala la kama ya ulevi ama swala lingine, ni vigumu mtu kujiondoa. Ameamini huyo mtumishi. Ukiambia huyo mtumishi ni mbaya, atakuchukia. So ni bora pia kuna njia mingi ambazo unaweza tumia kuwaeleza, lakini sio saa hiyo saa hiyo. Ukiwaambia saa hiyo italeta mafurugu na labda hata italeta hata watu hata kujiondoa maisha, kwa sababu wengine watasema sasa wakitoa hii kanisa itakuwa namna gani? Unajua hata walipotoa ile kanisa ambayo ilikuwa ya kufunga bila kukula, kuna watu walikasirika. Akasema lazima hii kanisa ifanye nini? Iendelee.
Iendelee.
Yaani lazima iendelee. Watu wamechoka na maisha, wanataka waone Yesu
Wataka umuone Yesu, yaani mara hiyo hiyo umuone tu.
Yaani Ndio nikasema kwamba Biblia inatueleza kwamba hao manabii wa uongo pia mafunzo yao sana sana ni matamu sana. Tujichunge sana.
Huwa yana asali asali fulani.
Inatengeneza mambo ikuwa shwari kabisa, unafurahia kabisa. Labda hata unaenda mahali pale, una mtumishi anapotaka kuiba katika imani yako ni kwamba anaweza anzisha kanisa na aseme kama uko na shida lazima nikupatie shilingi kama hii. Unatoka kanisani unapewa shilingi 500 kuja abudu au kuabudu unapewa pesa kidogo. Unadhani nani hataki kanisa ambayo watakuiba?
Niliona kabisa hata huko kwetu kuna watu walichukua washirika wetu kwa sababu walienda kuambia watu unapewa unga ngano, unapewa sukari.
Ndio sasa, hiyo sasa ndio ni changamoto
Kabisa tulipoteza washirika kwa sababu kuna wale walishawishiwa wakaenda kabisa.
Watu wanaenda. Watu wanaenda. Na labda kwa sababu tu ya muda sina la kuongezea kwa siku ya leo, labda tu kushukuru na kuzidi kusema tukue pamoja.
Asante sana. Nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako kutazama hiki kipindi kupitia mtandao wetu wa YouTube. Muhimu zaidi, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Kama bado hujasubscribe, basi itakuwa muhimu sana kwako ukibofya pale, lakini pia usisahau kushare na kulike. Pia katika comment section pia ni mahali ambapo panakufaa zaidi kuandika comment yako, swali, maoni, unaweza ukatoa mapendekezo yoyote ambayo itatuwezesha kufanikisha hiki kipindi ama kuweza kuboresha pia kipindi hiki ili kikufae zaidi. Asante sana kwako wewe ambaye umesha subscribe. Usisahau tafadhali, nakusihi sana, usisahau kushare kwa marafiki ili waweze kuipata na link hii na waingie katika mtandao huu na kunufaika na mafundisho haya ya neno la uzima. Sina la ziada zaidi ya kukushukuru sana. Asanteni pia mwenyewe ambao umeungana pamoja na mimi katika kufanikisha hichi kipindi. Kumalizia, tumalizie kwa maombi mtumishi, alafu.
Asante sana, tuamini na tuombe. Baba Mfalme, tunaja mbele zako wakati mwingine Mfalme, tunasifu jina lako. Baba Mtakatifu, tazama Jehova, tunaomba uwepo wako na mtazamo wako Jehova, wacha ukatuonyeshe njia ambayo inastahili kukuabudu na njia ambayo inastahili kupeana neno lako, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Tunaomba hata Jehova uzidi kutupa afya njema na kutuonekania, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana. Oh, picha. Picha, picha, picha itembee, ngoja.
Oh, hadi.